Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina katibu wake anaitwa Mnyika. Sasa hivi ni miaka 5 kujua hiki chama sio taasisi. Toka Mnyika amekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, ni kijana mzuri, mseminari, Mkatoliki, sina tatizo, lakini hajawahi kufanya ziara nchi nzima kukagua uhai wa chama. Maana yake viongozi hawa kina Viki na wengine wengi ni kuku wa kienyeji, wanajitegemea wenyewe. Ukimwangalia Dr. Nchimbi, mimi nimetembea na Dr. Nchimbi kwenye mikoa karibu 6, anakagua uhai wa chama, anakaa na wanachama, chama kinajengwa hivyo. Kwa hiyo nimekuja kuambia wale masalia wa Chadema mliobaki huko, Hakuna matumaini huko.
Amen.
Njooni tujenge nchi. Vyama hivyo ni vya kitapeli, ni vyama ambavyo havina maono. Vyama vya upinzani, hasa Chadema, imepoteza mwelekeo, haijui inakokwenda, haina future. Vijana, msipoteze muda wenu. Sasa hayo ni baadhi kwa nini msiwachague. Kwanza, hawana management organization wala mipango ndani ya chama chao, na ndio maana kiongozi anasema hivi, mwingine anasema hivi, makamu anasema hivi, mwingine anasema hivi. Mwisho Mbowe akasema sasa nawaagiza huko mliko vijijini, kila mtu afanye analoweza atakalojua. Ni sawa na kwenye Biblia katika kitabu cha Waamuzi, Israeli ilipokosa kiongozi, kila mtu alifanya lililo jema machoni pake mwenyewe. Lakini Chama cha Mapinduzi, oda inatoka juu inashuka mpaka huku chini. Ndio maana mnaona viongozi hawa wote wamekuja mpaka kumfikia mwenyekiti wa mtaa. Hivi watu wa Kyela ni waulize, akisimama Mbowe hapa, wewe uwe na shida labda ya kiwanja au matatizo yoyote huko unakokaa, asimame Mbowe hapa na balozi wa CCM, nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Sasa nakuja hapa anasema kunja ngumi, kunja ngumi. Mnaondoka na njaa zenu, hana msaada. Hatukimwambia mwisho wa siku ataenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan aombe msaada tena. Kwa nini uende njia ndefu wakati wewe ukimchagua mwenyekiti huyu wa mtaa wa CCM ataenda kwa diwani, ataenda kwa mbunge, ataenda kwa waziri, ataenda kwa rais? Njia nyepesi kabisa. Hapo mnasemaje? Hapo mnasemaje? Kwa hiyo hizo ni porojo. Sasa kwa nini uchague? Tukaomba mikutano ya hadhara, akasema hiyo hapo. Tumefanya mikutano, amezunguka pamoja na helikopta, mikutano ikabuma, watu wakawa hawaji kwenye mikutano. Baadaye tukasema tunataka na maandamano, akasema polisi walindeni, hata wakitaka kutembea na usiku waende tu, hiyo hapo. Tumeandamana siku moja, tumeandamana kutoka stendi ya Magufuli pale Dar es Salaam mpaka Manzese, mpaka vishungi vilianza kuuma hivi. Tunaandamana, mnafika kwenye kiwanja kama hiki hapa, haya tumeandamana. Hana ujumbe, hana ajenda, hana mwelekeo, uso umemshuka, anaishia kusema kunja ngumi, kunja ngumi. Mnakunja ngumi yule, kisha kunja naambiwa zungusha, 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 unazungusha. Alafu tutaonana tena siku nyingine. Mnaanza kurudi nyumbani. Viongozi wa vyama vya upinzani duniani kote wanakuaga na sera mbadala. Unapo challenge kilimo, kama basi ameleta budget ya kilimo na namna gani atapandisha kilimo, mbegu, mbolea, kama una challenge lete hoja yako mbadala. Chadema hawana. Ukizungumzia masuala ya afya, kama unaona serikali masuala ya afya iliyoleta hayafai, Chadema waulizeni Chadema wawaletee pepa ya kilimo. Kila siku wanakosoa kilimo ambacho serikali ya CCM inasema, waambieni wawaletee pepa ya kilimo ambayo wao wameandaa. Hawana. Ukienda kwenye elimu hawana, ukienda kwenye afya hawana, ukienda kwenye ujenzi hawana. Na ndio maana Tukamwambia mwenyekiti, tunakusanya watu wakati mwingine maelfu wanafika pale, hakuna unachowaambia. Kwa nini tunawapotezea muda? Hawa vijana wanahitaji majibu, hawa wakina mama wanahitaji majibu. Unawapotezea muda, unawaambia nini? Mwelekeo ni nini? Majibu yakawa haya. Dr. Samia Suluhu Hassan, bwawa la Nyerere lilikuwa halijajengwa vizuri. Tunapozungumza leo, tulipinga kila kitu ndani ya bunge. Dr. Mwanjelwa atasema tunakaa tunasema tupinge bwawa la Nyerere, tupinge ndege, tupinge SGR. Tulipinga vitu vya msingi vya kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika nchi. Bwawa la Nyerere sasa hivi linatoa megawati 600 ambazo zimeingia kwenye gridi ya taifa. Ndio maana umeme haukatikatiki na bado zitaongezeka zingine. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu. Tulipinga SGR. SGR sasa hivi imeisha, kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam masaa 3 badala ya masaa 8. Kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam badala ya masaa 3 ni saa 1, na chai yako ukiweka pale haitingishiki. Juzi Mnyika na Mrema walipanda, waandishi wa habari wanasema vipi, mnasemaje kuhusu mradi huu? Wako hai.